Ya kupita, kuna mambo manne ambayo yanamfanya mtu atoke katika ndoa. Kama tulivyosema, kuna talak ambayo mwanamume anamuacha mwanamke, kuna khulu ambayo mwanamke anajivua kwa mumewe, analipa mahari halafu anapewa talaka. Halafu pana alfashu ambayo ndo hii fashu, maana yake ndoa imeshapita, lakini katika ile ndoa kuna dosari, kuna mambo ya kisheria yamekosekana, watu wameshaozeshwa, aliyeozesha alikuwa sio wali wa mwanamke. Hii sio ndoa. Yaani mtoto anaye baba yake, halafu akaenda mtafuta mjomba wake ndo kaja kuwa wali, akaja kumwozesha. Hapa hapana ndoa. Kwa hiyo baada ya mimi na wewe kujua, maana yake sheria ya Kiislamu inaitenganisha fashu, hii sio ndoa. Kwa sababu Mtume anasema la nikahan illa biwali, hakuna ndoa isipokuwa lazima kuwepo wali, wa sadaqin, na vile vile kuwepo mahari, wa bayinan, na mashahidi. Haya mambo matatu lazima kuwepo katika ndoa, lazima ya kuwepo katika ndoa. Sasa angalia mambo mengine ambayo yanatokea katika ndoa. Mtu anajua kwamba mwanamke ameozeshwa, kumbe hata hajaozeshwa kisheria. Inawezekana mwanamke anataka kuolewa, halafu baba mtu anamwakilisha mwanawe, anambia nenda kaozeshe wewe mwanangu, mimi sitaki kuozesha. Sawa, hamna tatizo. Mtoto anapofika wakati wa kuozesha, anaweza akasema nimekuozesha fulani bintu fulani kwa ridhaa yake na kwa idhni yangu. Yaani kitendo cha yule mtoto kusema na kwa idhni yangu tu, maana tunaambiwa ile ndoa sio moja kwa moja, kwa sababu yeye amewakilishwa na baba yake, walii wake bado yupo hai. Kwa hiyo huwezi ukasema na kwa idhni yangu. Yule mtoto lazima aseme na kwa idhni ya walii wake, na kuozesha fulani bintu fulani kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake na kwa mahari tuliokubaliana. Na yule anayeoa lazima aseme nimekubali kumuoa fulani bintu fulani kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake. Lakini akisema na kwa idhni yangu, maanake mimi na wewe pale tunafikiria ndoa ndiyo, lakini ile ndoa sio moja kwa moja. Kwa hiyo maanake mtu wakati anapoozesha, maanake lazima awe makini sana. Wali lazima awe makini, na shekhe anayeozesha lazima awe makini, kwa sababu pale panakuwa pana mtihani sana na ndoa.